Watani wangu wa jadi. Kama mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga tarehe 23, ningesema tu ngao ya hisani wazee chukueni. Maana yake kila nikiangalia pale wa kumzuia Okwi sioni, wa kumzuia Boko sioni. Sasa Niyonzima zile majaro anazozitupa zile zinaleta raha yake. Kwa hiyo mimi nina hakika tarehe 23 almanusura 7 kama wamepata bahati, na sijui wanaenda Pemba kufanya nini kule, labda wanaenda kuchuma karafuu. Sasa unakuja kukutana na Simba, Simba ambaye unajua Simba akijeruhiwa, sisi huko nyuma tujapata ubingwa muda mrefu, ni sawa sawa na Simba aliyejeruhiwa, akikukuta njiani, Allahumma salli ala. Bwana, hatari kubwa hiyo.
Imeenda imeenda mara penalti. Kwa sababu tulikuwa tulaumiana ama kulaumiana kabisa yani. Kwa sababu tulikuwa tukifungwa goli kila mtu akimwangalia mwenzio unamuona hapa kuna muonea huruma yani. Kila anayemwangalia mwenzio anamuonea huruma. Mechi imeisha tumefungwa 5 pale, wapenzi wa Yanga wenyewe wakaambia, hii sio Yanga tunaijua sisi. Hapa kuna hujuma imefanyika sio kwa wachezaji. Huko huko nje itakuwa mmezungukana wenyewe. Kwa nakumbuka kuna kipindi mashabiki wa Yanga wakaenda kwa kempu nyumbani kwa Mchunga. Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunadai, cha kwanza kitu tulikuwa tamaa. Tuna zaidi ya milioni tunadai zaidi ya milioni 30. Tukaja tukapewa milioni 3. Ndio tugawane wote. Kwa hiyo sio wengine ambao tulikuwa Masini anajua kabisa bana hapa kuna watu wengine hivi pole na hivi na hivi, kwa sababu na timu yenyewe jinsi ilivyokuwa katika situation hii bana, hii nyingine gawaneni. Tulifika Jangwani pale kila mtu katawanyika.
Kutoka kusini mwa Tanzania, maskani ya Kinjeketile Ngwale, ndiko anakotokea shujaa wako Toka Zamani TV Online. Anakupa habari, burudani pamoja na michezo. Ungana na sisi uwe karibu zaidi na kupata kila kinachotokea kwa kulike page yetu ya Facebook, bila kusahau kubonya subscribe kwenye YouTube channel hii upate kusanuka na kile kinachotokea. Ni Toka Zamani TV Online.